Msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. Wimbi jipya la vurugu laua watu 12 mjini Tripoli, Libya. Pakistan yaomba msaada wa kimataifa kufuatia mafuriko mabaya. Na Chad na waasi wa Chad wadai kuwaua wanajeshi 10, serikali yakanusha. Habari kamili. Tripoli. Mapigano kati ya wanamgambo wanaounga mkono serikali pinzani yamesababisha vifo vya takribani watu 12 na kuharibu hospitali 6 katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, siku ya Jumamosi. Hatua hiyo ilizua hofu ya kuzuka kwa mvutano wa kisiasa unaoweza kusababisha mgogoro mkubwa. Milio ya silaha ndogo na mlipuko vilisikika katika wilaya kadhaa za mjini humo usiku wa kuamkia jana, na moshi ulionekana kufuka kutoka katika majengo yaliyoharibiwa vibaya. Wizara ya afya mjini Tripoli katika taarifa yake ya awali imesema watu 12 wameuawa katika ghasia hizo na wengine 87 wamejeruhiwa. Hospitali 6 zimeshambuliwa na magari ya kubeba wagonjwa hayakuweza kufika katika maeneo ambayo yameathiriwa na mapigano. Serikali ya Umoja wa Kitaifa inayoongozwa na Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeibah imesema mapigano yamezuka baada ya kushindwa kwa mazungumzo ya kuepusha umwagaji damu katika mji huo. Brussels. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ametangaza kuwa Serbia na Kosovo zimefikia makubaliano ya kuwa na uhuru wa kutembea kati ya mataifa hayo ya Balkani. Katika taarifa yake aliyotoa kwa njia ya video, Borrell amesema Serbia imekubali kuondoa hati ya kuingia na kutoka kwa wananchi wenye vitambulisho vya Kosovo. Hatua sawa pia ilichukuliwa na Kosovo. Aidha, ameongeza kwamba sasa Ulaya imepata suluhu ambayo itarahisisha usafiri kati ya Kosovo na Serbia. Makubaliano hayo yameafikiwa baada ya mazungumzo mjini Brussels mapema wiki hii kati ya Waziri Mkuu wa Kosovo Albin Kurti na Rais wa Serbia Aleksandar Vučić chini ya upatanishi wa Borrell. Mkutano wa Brussels uliitishwa ili kujaribu kutuliza uhasama kati ya majirani hao wa Balkani ambao walisababisha matukio ya vurugu kaskazini mwa Kosovo katika wiki za hivi karibuni. Geneva. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema uwezekano wa kupelekwa Marekani na kufunguliwa mashtaka kwa mwandishi wa habari Julian Assange kumeibua wasiwasi juu ya uhuru wa vyombo vya habari na kuweza kuleta athari mbaya katika uandishi wa habari za uchunguzi. Assange ambaye amekuwa akishikiliwa katika gereza lenye ulinzi mkali mjini London tangu mwaka 2019 amewasilisha rufaa yake dhidi ya kupelekwa Marekani. Raia huyo wa Australia ambaye anatakiwa na Marekani ili ashtakiwe kwa tuhuma za kukiuka sheria ya ujasusi ya Marekani kwa kuchapisha mafaili yenye taarifa za kijeshi pamoja na kidiplomasia kuhusiana na vita vya Afghanistan na Iraq mwaka 2010. Assange mwenye umri wa miaka 51 atakabiliwa na kifungo cha miongo kadhaa jela endapo atapatikana na hatia, japokuwa wafuasi wake wanamuona kama shujaa wa uhuru wa kutoa maoni. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Kabul. Waziri Mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif ametangaza hali ya dharura na kuomba msaada wa kimataifa kufuatia miezi miwili ya mfululizo wa mvua kubwa za monsuni ambazo hazijawahi kushuhudiwa. Mvua hizo zimesababisha mafuriko yaliyoua takriban watu 1,000 katika taifa hilo la barani Asia. Waokoaji wametatizika kuwahamisha maelfu ya watu waliozingirwa na mafuriko hayo huku msimu wa mvua ukitarajiwa kuendelea kwa wiki mbili zaidi. Mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti maafa imesema vifo vipya 45 vimesajiliwa katika saa 24 siku ya Jumamosi. Maji ya mito mingi kaskazini magharibi mwa jimbo la milima mirefu la Khyber Pakhtunkhwa yamevunja kingo na kusomba majengo yote ikiwa ni pamoja na hoteli ya kifahari huku mawasiliano yakitatizika.
Tunis. Tunisia imemwita nyumbani balozi wake nchini Moroko kwa mashauriano, ikiwa ni siku moja baada ya Moroko nayo kufanya hivyo kutokana na rais wa Tunisia kumwalika kiongozi wa vuguvugu la Polisario. Polisario inataka kuwa taifa huru la Sahara Magharibi, eneo lililo na utajiri mkubwa wa madini ambalo Moroko inadai ni sehemu ya milki yake. Rais wa Tunisia Kais Saied siku ya Ijumaa alikuwa amemkaribisha mkuu wa Polisario Brahim Ghali ambaye alifika kuhudhuria mkutano wa uwekezaji kati ya Afrika na Japani TICAD. Katika kupinga kile alichokiita kitendo cha uhasama na uchochezi usio wa lazima, Moroko ilimuita mara moja balozi wake kutoka Tunis kwa mashauriano na kuondoa ushiriki wake katika mkutano huo muhimu. Rais Saied siku ya Ijumaa aliwakaribisha viongozi wa Afrika waliokuwa wakiwasili kwa ajili ya mkutano huo, akiwemo Ghali ambaye pia ni rais wa nchi inayojiita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kiarabu ya Saharawi. Luanda. Raia wa Angola wameanza kutoa heshima zao za mwisho kwa rais wa zamani wa taifa hilo Jose Eduardo Dos Santos jana Jumamosi, wakati chama chake kikipata ushindi katika matokeo ya uchaguzi ambayo yamekuwa mabaya zaidi katika historia yake. Dos Santos ambaye alitawala Angola kwa mkono wa chuma kwa miaka 38 alifariki Julai 8 katika hospitali moja nchini Uhispania baada ya kupata mshtuko wa moyo. Kipindi chake kilishuhudiwa watu wa familia yake wakipora utajiri wa mafuta wa taifa hilo huku wa Angola wengi wakisalia katika umasikini. Kiongozi huyo atazikwa kitaifa leo Jumapili, siku ambayo angetimiza umri wa miaka 80. Jamena. Kundi kubwa zaidi la waasi nchini Chad na ambalo lilikataa kusaini mkataba wa amani na serikali limesema limewaua wanajeshi 10 na wengine 8 wamewakamata. Msikilizaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya
DW Mtu na Mazingira.
Ndege wa kuhamahama ni miongoni mwa spishi zilizo hatarini kutoweka kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababisha hali ya joto kali na ukame. Katika makala ya Mtu na Mazingira, tunatizama kitisho kinachowakabili ndege wa Afrika wanaohama, na mtayarishaji na msimulizi ni mimi Sylvia Mwehozi, ninakukaribisha. Karibu. Hali ya joto na kavu zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa hufanya vigumu.